Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu na msokuwa Waislamu, nimeona kwa mdogo wangu Sharuk swala la mama yetu hapa, Mama Sky Juma, kuhusu wajukuu zake waliofiwa na baba na mama. Wana miezi mingapi mama?
Miezi 7.
Wana miezi 7. Watoto wetu hawa ni mapacha wa kike na wa kiume.
Wa kike mkubwa, miaka 3 kwa mama yake mkubwa, kwa mwanangu wa kwanza.
Jamani, naamini sisi Watanzania tuna mapenzi sana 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 sana. Naomba tumsaidie mama yetu kama mnavyomwona, mama hana biashara yoyote na wajukuu ndo kama hawa kaachiwa, na pia ana mama yake mzazi. Yaani mama huyu mwenye wajukuu hawa ana mama yake mzazi. Na waombeni sana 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 kwa upendo wenu, kwa huruma zenu, kwa ajili ya hawa malaika wa Mwenyezi Mungu hawa, tuweze kumshika mkono mama yetu eh? Mwenye kuweza kufika huku tutashukuru sana. Sisi huwa tunapenda mtu afike, kwa sababu unapofika unauona uhalisia kuliko ninavyokuelezea, unaweza ukachukulia kitu cha kawaida. Tuje tumsaidie mama, tumwekee mazingira vizuri kwa ajili ya hawa watoto na kuweza kujua jinsi gani ya kulea watoto hawa, kwa sababu watoto ni wadogo, wana miezi 7 hawa mapacha. Tutashukuru sana kama mtatushika mkono. Kwanza kabisa tunaomba chakula, tunaomba sukari, unga, mafuta, sabuni, Pampers na kikubwa zaidi maziwa. Naomba maziwa tuwaonyeshe maziwa, watoto wanakunywa maziwa ya kopo haya hapa. Jamani, haya ndo maziwa Infacare ndo wanaokunywa watoto hawa. Haya maziwa jamani, tunawaombeni eh. Mtu unaweza kwenda kununua katoni au kopo moja, makopo mawili, utakayojaliwa. Muhimu tu hawa watoto wasikose kunywa maziwa kuweza kumsumbua bibi eh. Tunawaomba sana sana kwa hisani zenu. Tutakabidhi kwanza hela kidogo, hiki kiasi ambacho bibi kitamsukuma siku mbili tatu. Wakati huo naendelea kumwombea maziwa, Pampers, nguo, yaani wewe una chochote kile ambacho unajua unaona watoto hawa wa miezi 7 kinawafaa. Tunawaombeni ndugu zetu, naamini Mwenyezi Mungu atawalipa hapa duniani na kesho akhera. Hakuna mtu wa sadaka Mwenyezi Mungu akamwacha. Tumeambiwa jitibuni kwa sadaka zenu eh. Kwa hiyo tunaomba mje muonee huruma hawa watoto. Tutashukuru sana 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 sana. Shukran jamani. Mama.
Jazakallahu khairan, Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri.
Amina mama, tuko pamoja. Mimi mwanao, unajua umepata mtoto mwingine, naitwa Batuli.
Sawa.
Kwa uwezo, sina uwezo, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu amenipa uwezo wa kuweza kuongea na jamii wakaweza kutusaidia. Basi nitapambana tujue tuweze kulea hawa watoto wetu.
Amina, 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 amina.
Hatuwezi kujua kesho watakuwa nani hawa watoto. Sawa, eh? Usikae kiunyonge chochote kile.
Sawa,
Tutakuachia namba zangu za simu, yaani hata saa 8 za usiku nipigie, muda wowote niambie mama, kuna moja mbili tatu, basi inshallah kwa kushirikiana na mdogo wangu naamini tutaweza.
sawa, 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 inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru dada yetu mashallah, akajitoa. Mwenyezi Mungu amlipe kheri na Allah amfanyie wepesi na Allah amjalie na Allah amzidishie kheri katika miongoni ya huruma wake, kuchangia kile anasema hiki kidogo lakini kikubwa mbele ya Allah tabaraka rahman.
Amin, amin. Naam, sana sana sana.
Ndugu zangu wapenda kheri, tuungane mimi na dada yangu na wewe unaosikiliza mpenda kheri na mwingine mpenda kheri, lengo tushikamane pamoja, nguvu yetu moja.
Naam, wengine naam.
Vipi watoto hawa wataishi, watakuwa katika mazingira ya kheri. Allah tulipe kheri.
Amina,
Shukran, asante, afwan.
amina, amina.